Sanmam.
Okay, basi nachukua fursa hii kukaribisha tena katika sehemu ya 146 ya Love and Secret, yani 146 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita kwenye screen yako sasa hivi 0713 098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kuza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 146, lakini bila kusahau sauti The Viper, MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Hatam belki kalbi oyuncak sanmam.
Basi tunarudi gerezani ambako yuko Ali.
Konuş. Var mı lan tuvalete gitmek isteyen? Sonra ben uğraştım.
Kuna mwingine yote ambaye anataka kwenda chooni? Sitaki watu waweze kutembea tembea ovyo.
Nasıl geçti?
Emre alikuwa amerudishwa.
İyiydi hocam.
Inasemekana kwamba alikuwa mgonjwa, alienda kutibiwa. Aliambia vipi? Anambia kila kitu kiko sawa. Anambia kila kitu kiko sawa.
Çay doldur.
Kijana, naomba niwekee chai.
Tamam abi.
Basi Emre ilibidi aweze kumwandalia chai Alatli. Lakini kuna jambo ambalo alienda kufanya nje na amerudi akiwa na kitu. Ni amepewa sumu. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa ameagizwa aje amue Ali. Yaani amesaidiwa, lakini saizi anamgeuka. Anataka amuue. Sijui kwa nini, lakini tutajua hapo mbele kwa nini. Aliweka sumu kwenye ile chai, akakoroga vizuri, kisha akawa anampelekea Ali. Lakini mtu mwenyewe anatetemeka kweli kweli. Mwalimu, chai. Ali alijua pengine anatetemeka kutokana pengine na uoga wake tu, akawa anataka kuchukua.
Getir lan o çayı buraya.
Nikamwambia leta hiyo chai hapa.
Bunu Ali Hoca'ya doldurdum.
Nimemletea mwalimu Ali kwanza. Ona nitania wewe. Mwalimu alichukua chai. Akamwambia mpe.
Getir o çayı buraya.
Leta hiyo chai hapa. Utamwandaje mtu mwingine? Lakini haikuwa ya kwako hiyo.
Lan o çayı.
Leta hapa. Ilibidi amnyang'anye ile chai. Kumbuka ile chai na sumu, na alikuwa ameandaliwa Ali ili aweze kufa. Kazi ya Yugari. Basi Balati ibidi anywe ile chai ambayo ndani yake ikiwa na sumu. Ubabe wake leo utamtokea poani.
Hoca, günlerini sayıyor musun?
Ambaye mwalimu hesabu siku zako tu, muda wote tunakuua.
Gerçi sayılı gün çabuk geçer be.
Basi Emre akiwa na wasiwasi kwamba najua mzee ameweka sumu mule.
Yapmayacaksın zaten.
Ambie hesabu siku zako tu, kwa sababu muda si mrefu utapoteza maisha, bila kujua kwamba yeye ndo ambaye anaenda kupoteza maisha. Emre ana wasiwasi kweli kweli. Mara sumu ikaanza kufanya kazi, mtu huyo anaenda chini.
Abi.
Kaka
Balatlı. Ne vuruyorsun lan?
nini unafanya wewe?
Balatlı.
Ndugu zake wanajaribu kumuita.
Balatlı. Abi.
Ulinzi! Wanamwita Balate, lakini wapi? Mzee Yunus anafurahi, anamwambia mwache aende tu. Huyu mzee anaitwa Yunus. Anambia mwache tu kwa sababu alikuwa anatunyanyasa sana. Ali akagundua kitu. Akajua kumbe yaani Mwenyezi Mungu akiamua kukuepusha na jambo bwana. Kama hivyo Ali ameweza kupona. Ibada muhimu bwana. Sevda yuko nyumbani nakwambia anapanga vyombo kama vile anagombana. Tupia tupia huko vyombo. Mpaka mamake akaja. Duygu, ulikuwa unaniogopesha.
Kırıldı zannettim.
Nikajua pia kuna vitu vinavunjika. Nini lakini? Shida nini?
Bana bak.
Hebu nisikilize kwanza. Umegombana pilot ama?
Ne ettiniz?
Nikamwambia asemi na mtu yani. Amenuna kweli kweli.
Ne oluyor?
Mungu wangu, huyu binti ana nini lakini?
Akşam oluyor anlamıyorum.
Asubuhi alikuwa hivi, saa hizi yupo hivi, hata nashindwa kumuelewa.
Niye uğraşıyorsun yine?
Vipi umegombana na Duygu tena?
Canım yok.
Sijagombana naye mimi.
Bunlar pilot beyle kal.
Na Yesu pengine atakuwa amegombana na pilot.
Biraz sinirli o yüzden.
Öyle mi? Peki sen bunlar pilot beyler.
Kwa hiyo si umesema pilot ni rafiki yake, wanapendana sana.
Kıyorlar.
Yako wapi sasa?
Tamam diyordum da zaman işleri bunları ihmal karışık öyle.
Sasa mimi nitajuaje? Hawa ni vijana bwana. Wanagombana baadaye wanapatana.
Kendini hazırla. Yakında bey bizim kıza evlen.
Lakini ushaelewa? Pilot muda wote anaweza kuja kumchumbia binti yetu.
Gör bak.
Utaona?
Hı?
Haya. Mama anafurahi kweli kweli. Basi tunarudi gerezani ikiwa ni majira ya usiku. Emra akiwa amejifanya amelala, Ali alimfuata.
Emrah.
Akamwambia Emra, najua hujalala.
Uyumadığını biliyorum. Çünkü
Siku zote mtu ambaye anamuua mtu mwingine, mtu ambaye hakukusudia, hawezi akapata usingizi.
birini öldürmeye başka...
Kwa hiyo naamini na hujalala.
Bak.
Sikiliza.
Bunu sana kimin yaptırdığını sor.
Kama utaniambia nani ambaye alikuforce uweze kufanya kitu, nitakuacha uishi, niambie. Sasa nakumbuka ilikuwaje kuwaje. Nakumbuka aliambia familia yako iko mikononi mwetu.
Öldüreceksin.
Kama hutamuua Ali, basi familia yako tutaiua.
Eğer öldürmez onlar bilir.
Watakufa kama utashindwa kutekeleza hili.
Aksilik olursa
Na kama mambo yataenda tofauti, wakikuuliza nani ambaye amekutuma, sema pilot.
yaptı diyeceksin.
Nani? Pilot. Hivyo hivyo. Vizuri sana.
Pilot.
Akasema pilot.
Pilot diye bir adam.
Nilisikia kwamba unasema pilot.
Ma.
Kwa hiyo pilot ndo ambaye alinituma mimi nifanye hivyo. Kama pilot?
Niye beni öldürmek?
Kwa nini niue pilot?
Onun sevdiği kız seni seviyormuş hocam.
Wanasema kwamba mpenzi wake alikuwa anakupenda wewe.
Dememiş.
Kwa hiyo amekasirika.
Onun için de yapmak ne?
Na ndio maana ameamua akuue ili upotee kabisa, kwa sababu unaingilia mapenzi yake.
Ölmeden önce ona
Kwa sababu uwezo ukafanya makosa mbele ya pilot. Siku zote wanaangamiza tu.
ben hocam. Mecbur kaldım.
Kwa hiyo nilazimishwa tu mimi. Wameshikilia familia yangu. Basi Ali akawa amepata jibu. Ingawa jibu lenyewe ni la uongo, likawa linamuumiza zaidi. Akamwambia pilot, anawezaje kunifanyia hivi mimi? Basi tunarudi kwa Yugal akiwa yuko ofisini kwake.
Haberler kötü hocam.
Akaambia habari mbaya Yugal.
Ali yine dört ayak üstüne düşmüş.
Ali ameokoka tena. Ameshindwa kufa.
Yok artık.
Nini inatokea hii? Ina maana aliona sumu kwenye kikombe ama?
Bardaktaki zehir. Onun gibi bir şey.
Ndio kama hivyo.
Çayı başkası içmiş.
Inaonekana ile chai alikuwa amekunywa mtu mwingine.
Efsunlu bu adam Uygar.
Unajua mtu yuko kama vile ana form live.
Etrafında bir kalkan var, onu koruyan.
Yaani kuna vitu ambavyo vinamlinda.
Ile bağlantısını kuramaz ama değil mi?
Yok.
Lakini hawezi kutupata, hawezi kutupata.
Dediğim tüm yolları tuzakladık.
Kwa sababu nilimwambia kwamba aseme kwamba ni pilot ambaye amemtuma.
Ali pilotu
Kwa hiyo pilot na Ali watapigana.
Artık kim?
Hatujui nani ambaye atauliwa. Lakini ugomvi wake hautakuwa mdogo. Basi Sevda akiwa amelala nje analia tu, Ali. Ali. Anakumbuka ile tukio Ali alivyokuwa anakamatwa. Yote akiwa yeye ndo source. Yeye ndo amesababisha. Anashtuka. Yaani Sevda saizi amekuwa kama vile maiti inayotembea. Yaani bora mtu ambaye amefungwa anajua kwamba nipo jela kuliko jela ambayo yuko Sevda. Ni mtu wa kulia muda wote tu. Hana furaha kabisa. Akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba umlinde Ali. Naomba usimpoteze Ali kwangu, usimtoe Ali kwangu. Mwache abaki na mimi. Ali naye akiwa amelala anaota Sevda. Anaamka kutoka kitandani.
Allah'ım.
Anasema, "Ee Mwenyezi Mungu, naomba umtoe Sevda ndani ya moyo wangu.
Ne olur Sevda'yı sana yalvarırım.
Ninakuomba Mwenyezi Mungu, muondoe ndani ya moyo wangu Sevda.
Ben başkasını.
Siwezi nikawa naishi huku nampenda mke wa mtu. Huyo ni mke wa mtu mwingine, siwezi kuishi. Naomba muondoe ndani ya moyo wangu." Wakati Sevda naomba Ali asitoke kwake, Sevda naomba Ali.
Naomba Sevda aweze kutoka. Basi ikiwa ni majira ya asubuhi, pilot anajiweka sawa. Vedat anamfuata pia.
Pilot?
Pilot, unaenda wapi kakangu?
Nereye kardeşim? Depoya.
Akaambia naenda kwenye duka langu. Duka gani tena?
Kalanları toplayacağım işte.
Naenda kukusanya vitu ambavyo vimebaki.
Göndeririz.
Basi tuma watu waende, huna haja ya kwenda wewe.
Ben hallederim.
Akaambia usinilazimishe Vedat.
Hayır, Ali Hoca ile karşılaşacak.
Utaendaje katika eneo la Mwalimu Ali lakini yule binti yuko kule atasababisha matatizo mengine tu.
Yüzünden mevzu olacak. O bakım... Hı.
Akaambia acha iwe hivyo. Iache iwe hivyo.
Mevzudan kaçtık Vedat.
Tangu lini vesi tumekuwa watu wa kukimbia matatizo?
Bak yarana tuz basıyorsun. Sonra da yandım Allah diyorsun.
Lakini kidonda iko unakitia chumvi mwenyewe, alafu bado utasema chumvi mbaya.
Hı?
Akaambia Vedat, hebu sikiliza.
Gidip çöp kuyusuna mı boşaltayım?
Mimi siwezi kuogopa hivyo vitu. Siwezi kukimbia matatizo.
Yangınsa yangın.
Kama moto wache iwe moto. Kama nikupambana wache nipambane.
Kaçmayız da.
Siku zote huwa tuyakimbii matatizo yetu. Umeelewa hilo?
Hele o Ali Hoca bir karşıma çıksın da. Bak o zaman ne oluyor?
Akaambia wewe Mwalimu Ali asije akatokeza wewe mbele yangu yani. Yaani nitamfanya kitu mbaya kweli kweli. Sasa naye ana chuki na Mwalimu Ali, anaona ni mtu ambaye amemharibia penzi lake. Ali akiwa yuko gerezani, mlango unafunguliwa.
Ali Hoca hazır mısın?
Mwalimu Ali uko tayari? Basi mzee Yunus pamoja na vijana wengine waliambia Mwalimu Ali, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Hocam geçmiş olsun. Selametle. Seni korusun.
Tuishi kama mwanzoni, tusahau yote ambayo yamepita.
Uzak. Kurtarsın.
Uishi maisha ya furaha.
Geçmiş olsun.
Basi wote walimtakia maisha mema.
Kurtarsın.
Hakika alikuwa ni mtu mwema sana. Wameishi naye kwa muda mchache, lakini wametambua wema wake.
Allah kurtarsın.
Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda. Basi wote wakaitikia kwa pamoja. Kisha Ali aliweza kuondoka. Leo rasmi anaenda ulaiani. Sevda akiwa yuko chumbani analia muda wote, yuko na ile diary.
Bu defa gerçekten
Anakumbuka ile tukio la usiku.
dolansız, ömrümün geri kalanında yol arkadaşı, her anımın şahidi,
Anamwambia, wewe utakuwa ni bibi wa maisha yangu, utashuhudia matukio yote ambayo yananitokea.
benimle evlenir misin?
Akamwambia Sevda, will you marry me? Utakubali tuoane Sevda? Hivi vitu vinazidi kumuumiza zaidi. Analia kweli kweli, lakini hana namna. Mara mlango wake ulikuwa unagongwa, alificha diary na kufutafuta machozi yake. Alikuwa ni Uygar. Anaingia na tabasamu mwenyewe.
Burada.
Unafanya nini hapa?
Ölmen için
Alimwambia nipo hapa naomba dua ili uweze kufa.
Bak Sevda.
Akaambia acha hivyo Sevda.
Bu kadar seni arzulayan bir adamın
Hivi kwa mtu ambaye mwenye tamaa, naishi nawe nyumba moja, chumba kimoja, sikugusi hata mkono.
aynı dokunamaması ne
Hivi unanifikiriaje lakini?
olan aşkımın büyüklüğünü,
Hivi huwezi kujua ni jinsi gani nakupenda?
anlamıyorum.
Akaambia siwezi kuelewa.
Anlamak da
Sitaelewa na wala sitaki kuelewa.
hayatının laneti sansan da
Amesema hata kama ukinilaani
senin hayatının mükafatı
wewe, mimi ni kama zawadi kwako.
diyeceksin.
Naomba uelewe hilo. Kama hutaelewa saizi, basi baadaye utaelewa.
Kahvaltı hazır.
Chai iko tayari. Twende ukanywe chai. Sevda ipo kwenye ndoa ambayo ni kama jela hivi, inamtesa kweli kweli. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 146 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 147 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.
Değil mi bu yolun sonu uçurum